Hapo mimi najaribu kuelewa, unajua wakati mwingine unaweza ukakaa hivi ukasema leo nimeshinda na njaa bwana, na siku ikawa imeenda tu hivyo wala ehe.
Ehe. Eh. Eh. Usione athari kwa sababu si umeamua wewe. Lakini hili jambo la kuamuliwa psychological ni jambo la mateso tu,
Kweli eh?
yani uamui mwenyewe, lazima ujiandae kwamba kuna wakati chakula kiko pale mezani, pesa unayo mfukoni, lakini huwezi kununua maji,
Kwa sababu haupaswi.
haupaswi. Umeshaingia kwenye kifungo, ndio maana kinaitwa kifungo, kwa maana huna hiari ya uchaguzi.
Mm. Oh.
Sasa kama mtu hajajiandaa, ndio wale unaokutana nao wana hasira, wana ghadhabu.
Mm.
Hiyo ndio saikolojia. Unakasirika, yani unamkuta kabisa kanyauka. Mtu mwingine anaweza kanyauka kwa sababu maji yamepungua, njaa, lakini unamuona anajitahidi kufurahi na nini, ila kuna mwingine yani hata ofisini utakuja kugundua kama wale ambao hawajajiandaa, na bila shaka mtawapiga kwa rungu hilo kwamba wewe utakuwa hujajiandaa, maanake utamuona ana ghadhabu, ana hasira, yani ukimsemesha unaona sio kawaida.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Sasa ile inatokana na kwamba wakati unapofunga kuna vitu unavikosa ambavyo wewe ulipaswa uvipate katika nyakati zingine isiyokuwa Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Sasa ile kiakili inatibua, kwa lazima tujiandae kisaikolojia.
Naanza kuelewa sasa, naanza kuelewa.
Na hivyo hivyo katika hilo hilo kwamba sio kukosa kula na kunywa.